Pole. Leo jana jeshi la polisi limetukataza kwenda kufanya mikutano Ngorongoro. Wanadai hali ya usalama sio nzuri Ngorongoro. Ngorongoro kuna nini Samia Suluhu Hassan? Ngorongoro kuna nini Camillus Wambura IGP? Nyema CCM Ngorongoro kuna nini? Ndugu zangu wa Karatu, ndugu zangu wa Karatu, kinachoendelea Ngorongoro tukikiacha kikaendelea, tukiacha wakafanikiwa hicho wanachokipanga, hicho wanachokitaka, hakuna mtu atakayekuwa salama mahali popote katika nchi hii. Nyie wa Karatu hamtakuwa salama, wa Kilimanjaro hamtakuwa salama, wa Arusha hamtakuwa salama. Hakuna mtu atakuwa salama mahali popote tukiacha Samia Suluhu Hassan na wana CCM wenzao wakafanikiwa kuwafukuza Wamasai kutoka nchi yao waliowapa Mungu wao Ngorongoro, Loliondo, Longido, Simanjiro, Siha, Monduli na kwingineko kote ambako serikali hii ya huyu mama mwovu inataka kuwafukuza. Sasa ya Ngorongoro yanatuhusu sisi wote. Kwa msiofahamu, wananchi wa Ngorongoro wanatakiwa wafukuzwe kwenye maeneo yao, wapelekwe Msomera Handeni. Kutoka Ngorongoro mpaka Msomera Handeni ni kilomita 547. Nchi ambayo sio yao, mazingira wasiyoyajua, ili kupisha maeneo yao, maeneo yaliyopa Mungu wao yakabidhiwe kwa Waarabu, yakabidhiwe kwa wawekezaji, watu watengeneze pesa. Wamasai kama wataenda kufia huko Handeni na wakafia huko. Tukiruhusu Wamasai wakaondolewa Ngorongoro na tulaaniwe, na tutalaaniwa kwa sababu tutakuwa tumetengeneza mbegu ya sisi wengine kunyang'anywa maeneo yetu katika sehemu zingine za nchi hii. Kwa hiyo wananchi wa Karatu, tumwambie Samia Suluhu Hassan, tumwambie Samia Suluhu Hassan, huwezi ukafukuza wananchi wa Ngorongoro kutoka ardhi zao, kutoka nchi yao, kutoka ardhi za babu na babu zao. Tishio, ukosefu wa haki sehemu moja ni tishio kwa haki kila mahali. Kuwanyang'anya Wamasai wa Ngorongoro ardhi zao na kuwapeleka Handeni ni kutia hatarini ardhi za sisi wengine wote, na hakuna mtu atakayepona, kwa sababu huyu mama anataka auze kila kitu cha kwetu kwa Waarabu. Kwa ambao mnahitaji kukumbushwa, kumbukeni hili. Tuna bandari ambazo zina umri wa zaidi ya miaka 150 na 20, sio 50. Zilijengwa na Wajerumani, zikaendelezwa na Waingereza, zikaendelezwa na Nyerere na Mwinyi na Mkapa na Kikwete na Magufuli. Huyu mama amechukua miaka 2 akazikabidhi kwa Waarabu wa Dubai. Nchi hii imenyang'anya wananchi wao ardhi miaka nenda rudi, kutengeneza hifadhi za misitu, kutengeneza hifadhi za wanyamapori. Huyu mama ameingia miaka 2 ameshagawa hekta 9,900,000 za hifadhi za misitu ya Tanzania kwa kampuni nyingine ya Dubai. Ndugu zangu wote mnafahamu kiwanja cha ndege cha KIA kilijengwa na Usiku wanaachwa wananyeshewa na mvua nje, ili huyu mama akabidhi Kia na maeneo yanayokizunguka kwa Waarabu wa Omani, wale masultani wa Omani. Huyu mama tukimwachia akafanikiwa, atatumaliza, atauza na watoto wetu wa migongoni. Kwa hiyo nimalize, nimwite mwenyekiti, nimalize. Wananchi wa Karatu, nyie ni wajukuu wa Chief Herman Sarawat, nyie ni watoto wa shujaa huyo aliyemkatalia Nyerere kuwapachikieni viongozi. Nyie ni watoto wa Dr. Slaa, nyie ni watoto wa Chadema, nyie mnajua kuishinda CCM, nyie mnajua kuongoza mageuzi nchi hii. Mwaka huu mwezi wa 10 tumalizane na CCM kwenye vijiji vyote na vitongoji vyote vya Karatu, na mwaka ujao tumalizane na CCM kwenye kata zote, turudishe halmashauri yetu, na tumalizane na huyo asiyejua hata kusoma, sijui amekuaje mbunge. Na mwisho tumalizane mitano kwa Samia, tumwambie minne ya tosha, tumwambie mitano hapana, hapana, minne ya chosha. Tumeona vya kutosha na tulivyoviona vinatutisha. Tumpeleke Kizimkazi akalee wajukuu, akalee watoto wa Abduli yake. Tuache mchezo, tuache utani, tuache kumchekea, atatuangamiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, njoo uzungumze na watoto hawa wa Dr. Slaa na wajukuu wa Chief Herman Sarawat.
Niko njaa hata siwezi
Nawashukuru sana wananchi.